Kutokea katika viwanja hivi vya Leaders mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kuuaga mwili wa mpendwa wetu, bado ninaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine uwiano wa kazi zao na kazi alizokuwa akizifanya Seth zilikuwa zina, wengine wanaita chemistry, wengine wanasema zina mwingiliano. Hapa ninaye Ebitoke, atazungumza mawili matatu vile ambavyo ameupokea msiba huu kwanza na chochote kitu ambacho anaweza kukizungumzia kuhusiana na msiba huu.
Abe. Kwa kweli ni majonzi makubwa ambayo yametokea kwa sababu ni mmoja kati ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi katika kampuni moja ya TVE. Kwa kwangu mimi au kwa kampuni yangu nzima, au msiba ulitushtusha kiukweli kwa sababu ni mtu, ni mmoja wetu. Kwa ndo tumehudhuria hapa, tunawapa pole. Siwezi kuongelea sana kuhusu msiba, lakini ni majonzi kwa wanafamilia, nawapa pole sana. Mungu katoa na Mungu kataa. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hali ilivyo msibani sasa hivi, watu mbalimbali wamekuja, wasanii wamekuja, wewe kama msanii na watu wengine pia, una kipi cha kuiambia jamii kuhusiana na hali kama hii ukihusianisha na maisha ambayo Seth ameyaishi hadi kupelekea siku ya leo kuweza kuagwa na maelfu ya watu katika viwanja hivi vya Leaders?
Napenda kusema kwamba kaka huyu sikuwa namfahamu na sikuwahi kukutana naye. Siwezi kuongelea sana na sina mengi ya kuongea kuhusu msiba, lakini nashukuru Mungu nimehudhuria na wasanii mbalimbali, nimeweza kuwaona wanahudhuria, hata wana serikali pia naona wamehudhuria katika msiba. Ni majonzi makubwa ambayo yametokea. Kwa ngoja siwezi kuelezea, samahani, siwezi kuongea sana kuhusu msiba kwa
Neno la mwisho kama pole kwa ndugu jamaa, rafiki wa karibu na familia.
nawapa pole pole, sina kingine cha ziada zaidi ya pole, kwa sababu najua sasa hivi wanaugulia maumivu. Nawapa pole tu, sina kingine.
Kushukuru sana kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, tukimalizana na Ebitoke mara baada ya kutoa pole zake hizo, nikukumbushe tu kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari zetu nyingi ambazo zinakuwa zikikujia kila siku popote pale ulipo katika kona ya dunia.